Tumuone na tutafurahia.
Really sad and trusting that the Kenyan government will intervene on behalf of the family. Now, Wiper Patriotic Front party leader Kalonzo Musyoka has been challenged to urgently reach out to political heavyweights across the country and form a broader political alliance if by any chance he wants to defeat President William Ruto in 2027 general election. Speaking during the funeral of a prominent businessman in Nguu Masumba, Makueni County, former Makueni Governor Kivutha Kibwana told off Wiper political flatterers for allegedly lying to the Wiper boss in a bid to earn political seats at his expense. Presidential hopefuls led by former Chief Justice David Maraga and Reuben Kigame called out the government over rampant corruption, highlighting the need to ensure better governance. Stephen Nzioka has more.
Rebranded his political outfit from the Wiper Democratic Movement to the Wiper Patriotic Front, with an aim of aligning the party with the change in Kenyan political landscape in the spirit of youth inclusion. Former Makueni Governor Professor Kivutha Kibwana says the Wiper boss still has a big political test ahead of him.
Huyu president yuko si mtu wa kuchezewa, kwa sababu ikiwa watu watafikiri watamshinda kura hivi hivi, haitakuwa inawezekana. Kwa hivyo msipokuwa pamoja, muwe pamoja, kwa sababu hata Wakamba wakisema wanataka huyo Kalonzo, Kalonzo peke yake hakuna mahali atawapeleka. Bila hao wote kushikana, hakuna mahali mtaenda.
Kibwana urged the opposition to prepare for a bruising 2027 contest unless they unite, saying failure to consolidate force and present a strong united front will work to the benefit of President William Ruto.
Hawa rafiki zangu najua kwamba ni watu wanataka country ya kuwa hakuna ufisadi, katiba inafuatwa, wa vijana wanaangaliwa na nini na nini, lakini lazima kama 2002 watu wale wako katika upinzani wakae waulizane itaenda namna gani.
Presidential hopefuls led by former Chief Justice David Maraga and Reuben Kigame rooted for a leadership full of integrity for the sake of good governance.
Nafikiri wakati Kenya umefika wa kujaribu mtu ambaye haoni, kwa sababu macho hii ndio inatusumbua. Hii tamaa yote mnaona Kenya ni macho. Mtu akiona shamba la mtu.
Nchi yetu ni kama imeteleza, imetoka kwa reli, imetoka kwa reli. Tunataka kuja tuirudishe kwa reli, tufuate katiba yetu, tufuate katiba yetu, na nchi hii yetu itakuwa vyema.
What Professor Kibwana says is true, na hiyo mambo lazima muifikirie na mujipange.
Other leaders present, among them Kibwezi West MP Mwengi Mutuse, sought for a united nation, calling on politicians not to hire and buy youths alcohol to echo on other leaders in gatherings. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Right, thank you, Nzioka. From that, away from that to President.